Safi, lakini nimekuwa nikijiuliza endapo huyo mhubiri ama huyo nabii anaona tu vifo ama kuna mazuri ambayo hajaelezewa. Lakini taarifa yetu ya awali ni kwamba Rais William Ruto amerai baraza la magavana kuharakisha ajira kwa wahudumu wa UHC kwa kandarasi za kudumu na pensheni. Haya yanajiri siku 2 tu baada ya mwenyekiti wa baraza hilo Ahmed Abdullahi kusisitiza kuwa hawana fedha za kutosha kuajiri wahudumu hao. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno wa masuala ya afya ana mengi zaidi.
Serikali inazidi kukinzana hadharani kuhusiana na swala la ajira kwa wahudumu wa UHC takriban 7,414. Kwa upande mmoja, serikali ya kitaifa inashurutisha gatuzi mbalimbali kuwaajiri wahudumu hao kwa mpango wa kudumu na pensheni, na kwa upande mwingine, baraza la magavana linasisitiza kuwa hakuna fedha za kutosha.
There is a mismatch between the mode of financing and the kind of contract they want us to give to those UHC workers.
Jumamosi ya leo, Rais William Ruto amevalia njuga suala hili akitoa wito kwa magavana kujizatiti na kuajiri wahudumu hao.
Na sasa mimi nauliza counties tushirikiane ili ile kazi tumewafanya tangu juzi, sasa hawa watu ni wafanyikazi wa kudumu wa sekta yetu ya afya tukisonga mbele.
Alhamisi wiki hii, mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi alitilia shaka hatua ya baadhi ya makatibu kutoa amri kwa bodi za kaunti kuajiri wahudumu hao, huku akisema fedha iliyotolewa na serikali ni ya mwaka mmoja pekee ambayo kamwe haitoshi.
County Public Service Boards to disregard those letters from Dr. Ouma Oluga and PS Jane Imbunya, because they don't seem to understand their roles and they don't seem to understand the Constitution.
Katika mwaka wa kifedha 2026-2027, serikali ya kitaifa imesambaza shilingi bilioni 8.9 kufanikisha ajira kwa wahudumu wa UHC, ila baraza la magavana linasema kuwa fedha hizi hazigharamikii marupurupu yatakayoitishwa na wahudumu hao hapo mbeleni.
We actually believe that some of these things are being instigated by people at the Ministry of Health.
Kwa miaka 6 sasa wahudumu wa UHC wamekuwa wakisubiri kuajiriwa kwao, ila wamelazimika kuandaa maandamano na migomo ya mara kwa mara, na sasa hatma yao imo mikononi mwa Wizara ya Afya, Wizara ya Utumishi kwa Umma, Hazina ya Kitaifa na Baraza la Magavana iwapo watafikia suluhu mwafaka. Elizabeth.